Naam, sakata la listi sasa limechukua sura mpya, ni kama kila mmoja anaendelea kutoa listi yake, lakini kubwa zaidi ni sauti iliyosikika baada ya Ali Salehe Kiba kutoa ya moyoni. Of course ilionyesha dhahiri kabisa hajapendezwa na kinachoendelea, na nilikuletea hapa. Kama ulifuatilia jana Hatua TV, utakuwa unafahamu fika kabisa ni kwa kiasi gani Alikiba alitumia lugha ngumu na yenye ukakasi, lakini kikubwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii husika na kueleza kile ambacho yeye hajapendezwa nacho. Sasa mara baada ya Alikiba, watu kibao wakatoa maoni yao, mmoja wapo ni Mange Kimambi. Kweli sakata la Alikiba limemuibua Mange Kimambi ambaye yeye hapa amemkingia kifua Alikiba pamoja na Harmonize kwamba ni wasanii ambao kwa mwaka huu kiukweli walistahili heshima yao, tofauti na kile ambacho mamaneja wa WCB wamekifanya. Nikisoma ujumbe ambao ameuleta Mange Kimambi ambao unaeleza dhahiri kabisa kile alichokizungumza. Nimependa kwa sababu alianza kwa kuweka mambo sawa kabla hajatoa orodha yake. Yeye alianza hivi: ukweli ni kwamba Diamond Platnumz is Tanzania's number one artist, au tuseme East Africa nzima. Hilo halipingiki. Ila kwa mwaka 2022 kutokana na kazi alizokuwa amezitoa ama zilizotoka mwaka huu, namba 1 artist in Tanzania 2022 ni Alikiba. Hilo halipingiki and it's not even up for debate. Mwaka 2022 hawa ndo top 5 artist kutokana na kazi zao. Namba 1 Alikiba, namba 2 Zuchu, namba 3 Jay Melody, namba 4 Harmonize, namba 5 Nandy. This list is unbiased and just the truth, kwamba orodha hii haina upendeleo lakini ni ukweli. Ukweli ni kwamba kwa mwaka 2022 Diamond hajatoa kazi zenye quality ya kazi alizozitoa Alikiba au hao wengine, and that's not even up for discussion. First of all, Ama 4 ilikuwa ni disappointment compared na album aliyotoa Alikiba. If it wasn't for Zuchu jumping on Watasubiri on a huge promotion and marketing iliyofanyika, 4 could have been DOA, yani dead or arrival. Hizo kazi za wasanii wengine zimehiti with zero promotion and marketing, which says a lot about the super high quality of the work. Hata album ya Konde pia ilikuwa huge disappointment. Only Alikiba delivered high quality work. Haya ndo maoni ya mwanadada Mange Kimambi ambaye tunafahamu kabisa yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni team Kiba kindakindaki, lakini sometimes amekuwa akizungumza ukweli. Maoni yako ni yapi? Acha comment hapo. Tufuate Instagram pia kwa tease na updates mbalimbali kwa jina la Hatua TV. Ukisubscribe usahau kugusa alama ya kengele kwa ajili ya taarifa tofauti tofauti. Mimi ni David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu. Hii ni Hatua TV with you everywhere.